Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Tumaini Media, karibu katika tafakari ya Injili leo ikiwa ni siku ya Jumamosi. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 27 mstari wa kwanza mpaka wa 5 na tena sura ya 15 na tena mstari wa 15 mpaka wa 29. Somo la Injili linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 9 mstari wa 14 mpaka wa 17. Tusikilize Injili. Wanafunzi wake Yohane walimwendea Yesu wakasema, kwa nini sisi na Mafarisayo twafunga, bali wanafunzi wako hawafungi? Yesu akawaambia, walioalikwa harusini wawezaje kuomboleza muda bwana harusi akiwa pamoja nao? Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga. Hakuna mtu atiaye kiraka cha nguo mpya katika vazi kuukuu, maana kile kilichotiwa huondoa kipande cha lile vazi, na pale palipotatuka huzidi. Wala watu hawatii divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama wakitia, viriba vile hupasuka, divai ikamwagika, na viriba vikaharibika. Bali hutia divai mpya katika viriba vipya, vikahifadhika vyote. Neno la Bwana. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Tumaini Media, Injili ya leo ingeweza kuwa na tafsiri ya moja kwa moja juu ya suala la kufunga, kwa sababu hata waliokwenda kumuuliza swali waliuliza juu ya wengine kufunga na wengine kutokufunga. Lakini pia mazungumzo ya Yesu pia yaliyofuata yalikuwa yanaonyesha kuto kuchanganya mambo. Anasema juu ya vazi kuukuu na kiraka ambacho ni kipya. Anaongea juu ya divai mpya na viriba vilivyochoka. Anaonyesha zaidi juu ya kuto kuchanganya mambo, mambo yasiyowiana. Na mimi nipende kutafakari ama kuwatafakarisha juu ya hiyo hali ya kuto kuchanganya mambo. Na nirudi mwanzoni kabisa mwa swali hili ambalo walimuuliza Yesu, kwa nini sisi na Mafarisayo twafunga bali wanafunzi wako hawafungi? Ndugu zangu, hii imekuwa ni hali ambayo pengine imewafanya Wakristo wetu washindwe kujua ile naita identity, kwamba sisi kama Wakristo, kama Wakatoliki tuna utambulisho wetu, lakini tunajikuta katika kuchotwa na ulimwengu. Wakati mwingine usishangae unakuta mtu anasema, mbona nyinyi hamhubiri kama anavyohubiri sijui mchungaji gani? Mbona sisi hatuimbi na kucheza kama wanavyocheza sijui watu gani? Tutambue tuna utambulisho wetu, tuna namna yetu ya kusali, tuna namna yetu ya kushirikishana mambo ya imani, na hayo yaweze kututofautisha sisi na watu wa imani nyingine. Na ndio maana Kristo anawaambia hawa watu hawahitaji kufunga, Wako na bwana harusi, wako kwenye sherehe. Na hivyo hivyo tutambue kwamba sisi kama Wakristu, kama Wakatoliki, tuna namna zetu za kuendesha maisha yetu ya imani. Tuna namna zetu za kushirikishana neno la Mungu. Na ndio maana wengine wakisikia nyimbo, wakisikia sala zetu, wakisikia ibada zetu, waweze kusema hao ni Wakatoliki. Na hivi tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kuto kuchanganya, atujalie kubaki katika misingi ya imani yetu, kuto kuyumbishwa, kuto kuwa na hofu kwamba wengine utasikia sijui uje ufanye hivi, sijui huje tukufanyie miujiza. Tuna utambulisho wetu, we have our identity. Na hiyo identity ama huo utambulisho ndio unaotupaswa sisi kuonyesha uimara wa imani yetu na ile tunachokiamini katika Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio aletea tafakari hii ni mimi Padre Dennis Agnes Wigira, paroko wa Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu na mkurugenzi wa idara ya Caritas Jimbo Kuu la Dar es Salaam.